Kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara wameanza safari ya kuelekea mkoani Kagera kwa ajili ya mchezo wao ambao wataenda kucheza kwenye uwanja wa Kaitaba dhidi ya timu ya Kagera. Na tunajua ligi ilikuwa imesimama mara baada ya kupisha wachezaji wengi kuweza kwenda kwenye michuano ya AFCON. Sasa tayari klabu ya Yanga mara baada ya kucheza mchezo wao wa FA na kuweza kushinda kwa goli 5-1, timu hiyo imeanza safari asubuhi hii kuelekea mkoani Kagera kwa ajili ya ligi kuu. Na kwenye mchezo huo ambao wachezaji ambao wanategemea kukosekana ni pamoja na Diarra na Aziz Ki, lakini hao wengine tayari wachezaji wameshaingia kambini kwa ajili ya mchezo huo ambao ni muhimu sana kwa klabu ya Yanga kwa sababu wanahitaji ushindi ili kuhakikisha wanajiweka sawa kwenye michuano hii ambayo inaendelea ligi kuu. Kwa sababu kutokupata matokeo kwenye mchezo huo kunaweza kukatoa nafasi kwa wapinzani kuweza kutumia nafasi hiyo kama nafasi wao kuweza kuifikia pointi ambazo klabu ya Yanga wanazo. Unajua klabu ya Yanga wanawazidi ya Simba pointi nyingi, pointi takribani 4 kwenye michezo ambayo wameshacheza. Sasa kwa Yanga wanapoelekea Kagera wanaelekea full mkoko ambao tunaangalia wakina Pacome wote wapo, wachezaji ambao pia walikuwa kwenye timu ya taifa, wakina Baka, wakina Mwamnyeto, wakina Jobu tayari wameshaungana na wenzao na wameshaanza kufanya mazoezi, na pamoja na mshambuliaji mpya ambaye tayari yeye ameanza mazoezi jana na wenzake, lakini na yeye amesafiri kuelekea mkoani Kagera. Kwa hatujajua kama kocha Gamondi ataamua kuweza kumpanga kwenye kikosi hicho. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wa Sport Arena ni kujua kwamba klabu ya Yanga tayari wameshaanza safari kuelekea mkoani Kagera kuifuata Kagera Sugar ambayo tunaijua upinzani ambao huwa wanakuwepo Kagera wanapocheza na Yanga kwenye uwanja wa Kaitaba, japo kwa asilimia fulani hivi Kagera huwa wanaisumbua Yanga wakiwa Dar es Salaam, lakini kwa mechi nyingi ambazo wanachezea Kaitaba, Yanga huwa na asilimia kubwa ya kuweza kushinda mechi hiyo ambayo wanakuwa wanakutanisha wachezaji hao. Sasa tukiangalia kwenye mchezo ambao wanaenda kucheza Kagera na ukubwa wa kikosi cha klabu ya Yanga, kuna uwezekano mkubwa sana wa klabu ya Yanga kaanza kufanya vizuri, na Kagera hapo katikati wameweza kuyumba kuweza kufukuza makocha tofauti tofauti na kuleta makocha wengine. Kwa sisi Sport Arena tutaendelea kukuhabarisha habari za kimichezo ambazo zinaendelea kutokea hapa nchini Tanzania. Kikubwa tu ni kuendelea kusubscribe channel yetu. Pia usisahau kuweka notification on, itakusaidia wewe mfuatiliaji wetu kuweza kuwa wa kwanza kuweza kupata habari za kimichezo kutoka hapa hapa Sport Arena. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji wetu wa Sport Arena usiache kusubscribe. Kwa hiyo sisi kama Sport Arena tunawatakia safari njema ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa au mabingwa wa Tanzania Bara na Afrika Mashariki na Kati huko wanakoelekea mkoani Kagera, na mchezo ukawe mzuri kwao, na kama ni matokeo watapata yoyote, lakini sisi hatupo upande wowote. Kwa kama watafanikiwa wao kushinda, kama itatokea sare, sisi Sport Arena tutakuwa katikati. Sisi kikubwa tu tutaendelea kukupa habari ambazo zinaendelea kwenye michezo huu ambao klabu ya Yanga wataenda kucheza mkoani Kagera. Kwa kikubwa tu kuendelea kutusubscribe na kuweka notification on. Asante.